Yaani wanadamu wale wa maafiriti waliopitiliza kama afiriti minal jini. Jini ambayo la afiriti alipitiliza mshenzi mshenzi.
Unafahamu vipi elimu ya majini?
Elimu ya majini, sababu jini ni kiumbe aliyeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Elimu ya majini.
Jini ni kiumbe aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu kuja kuabudu. Na jini alitangulia kuumbwa kabla kuumbwa binadamu.
Jini?
Alitangulia kuumbwa kabla kuumbwa binadamu. Binadamu alikuja akamkuta jini.
Kwa binadamu alimkuta jini. Ijulikane hivyo.
Ijulikane hivyo kwa sababu Iblisi ni jini.
Iblisi ni jini.
Na ndo alikuwepo shetani. Iblisi ni jini, lakini shetani maana yake ni aliyekufuru. Iblisi jina lake ni Abasijida. Kwa hiyo aliitwa Iblisi kwa sababu ya kutoa ushauri mbaya kwa mwingine.
Akaitwa Iblisi.
Iblis. Lakini jina ni shetani ambaye amelaaniwa. Kwa hiyo shetani ni cheo cha kulaaniwa na Mwenyezi Mungu.
Shetani ni cheo cha kulaaniwa
Shetani ni cheo cha kulaaniwa na Mwenyezi Mungu na yale unafanya.
kutokana na yale ambayo amefanya.
Kwa hiyo Iblisi ni jini
Oh, na jini alikuwepo kabla ya binadamu.
kabla binadamu, kwa sababu aliambiwa fasajadu ila Iblisi, yani Iblisi ndo alikataa kumsujudia Adamu, malaika walikubali. Kwa hiyo Iblisi kwa sababu alikuwepo, anaumbwa Adamu, anamuona kwa udongo na amsujudiaje? Kwa hiyo manake jini alikuwepo, na Iblisi naye wazazi wake walikuwepo, isipokuwa waliangamizwa kutokana na matendo yao.
Kwa hiyo alikataa kumsujudia Adamu kwa sababu anaona kabisa amekuja
Ameumbwa na udongo, mimi nimeumbwa kwa moto. Udongo na moto wapi na wapi?
nije nimsujudie huyu.
Yaani wewe mtoto wa chekechea akwambia amekuzidi kwa elimu, si unampiga konzi? Ndivyo ilivyokuwa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza aliumbwa akiwa amemkuta jini tayari. Akaja akatoka Hawa ubavuni kwa Adamu, akawa mwanadamu wa pili, na ndio ilikuwa rahisi kuweza kuwa Iblis, kuwarubuni, kwa sababu si amewakuta, kwa hiyo amewazidi.
Na jini anaweza kujibadilisha kuwa nyoka.
Na kitu rahisi hata mchawi kujibadilisha, cha kwanza ni nyoka kuliko kumfanya mtu aumwe. Na ndio maana nyoka amelaaniwa.
Umesema nini?
Nyoka amelaaniwa.
Binadamu mchawi anaweza kujibadilisha kuwa.
Mchawi akiingia leo kwenye uchawi, kujigeuza nyoka ni rahisi sana kuliko kumfanya mtu aumwe.
Oh.
Nyoka amelaaniwa. Na nyoka ndo yule yule ambao toka kule kule alipokuwepo, ndo huyu huyu ndio alilaaniwa lile umbe lake. Kwa hiyo nyoka ni kwamba Mungu alileta pia mjifunze kwamba huyu
Ndio maana
shetani alikuwa kwenye umbo la huyu. Hana miguu, anatembea. Ana kichwa lakini kichwa chake ni hatari. Kwa hiyo ni rahisi kujigeuza nyoka kuliko kumfanya mtu aumwe hata ukiingia kwenye uchawi leo.
unaweza kujua kwamba huyu nyoka ni wa kishetani na nyoka huyu wa kawaida. Utofauti wake ni upi?
Nyoka ndiyo mnyama mwoga kuliko wanyama wote.
Nyoka.
Ni wadudu, ni mdudu mwoga kuliko wadudu wote, na ndio kiumbe mwoga kuliko viumbe wote. Kunguru sio mwoga kuliko nyoka. Nyoka mpaka anakugonga, maana yake anakuja kujihami usimuue.
Usimuue na umemchokoza naona.
Na nyoka ukimtaja kwa jina lake ni nduki, ni mwendo wa kwenda mbele.
Yaani kwa jina lake vipi? Yaani ukamtaja nyoka.
Yaani nyoka ana respondi. Nyoka kwanza sio kiumbe ambacho macho yake yanaona kama tunavyoona sisi. Macho yake huwa yana muingiliano wa reflection, kama vile mtu ambaye mwenye low blood pressure. Yani tunasema mtu ambaye anaona mawengewenge, mazingezinge. Vile ndio nyoka jinsi anavyoona. Kwa hiyo kikubwa nyoka ana hisia kali kwamba mtu yuko hapa na huyu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo nyoka ni muoga.
Okay, anatumia hisia.
Hata kama umesema koboko, anaweza kagonga koboko, ni uoga ndio unamfanya aende akapige kile anachogombea, anatumia ile sumu alionayo. Sio kwamba ni hodari, ni uoga tu. Nyoka ndio maana anajidefend kwa mwanadamu, kwa sababu yeye muda wote anajua kwamba mimi sio rafiki na mwanadamu, nitauliwa muda wote.
Tauliwa muda wote. Kwa hiyo umesema ukimtaja anaweza unamtaja jina gani?
Nyoka anaitwa mdudu.
Anaitwa mdudu.
Unasema bana pana mdudu. Taja nyoka kama yuko sehemu fulani nyoka.
Ukitaja tu mdudu.
Yaani mkienda pale mtamkuta ameshaondoka. Yaani mkisema mdudu sio rahisi kumkuta ameondoka. Kwa hiyo sisi nyumbani tulikuwa tuna namna moja tunatumia. Na hii wanawake wengi sana hawajui. Yaani hapo utanifanya niwe mganga kienyeji sasa. Mganga sio kosa eh?
Ndio, Ganga sio kosa.
Uganga sio kosa.
Kosa ni kufanya yale ya kiganga ya kishirikina.
Namna ya ugangaji tu, ushirikina ukifanya sawa, lakini mganga, wazee zamani walikuwa wanaua nyoka kupitia kanga ile wanaopeta kina dada kuwekea kichwani, kuwekea ndoo.
Ashe.
Ukichukua ukiipeta hivi, ukimtupia hivi karibu kama yupo, uwaga kama umemfunga anashindwa namna ya kuondoka.
Ile ya kama amejifanya kama kata.
Ehe, kama hujui ndo ninakupa hiyo sasa. Halafu vitu vingine ni masomo madogo sana.
Sasa pale hebu rudia tena.
Umeona ile kanga? So, wanafanya pete hivi hivi kana kata.
Imetengenezwa kama kata.
Ile ni kama nyoka umemzonga hivi umeweka. Kwa hiyo ukichukua ile, ukimtupia alipo karibu, sio rahisi kuondoka, na kwa nguvu ya kuondoka hana, kama mtu ambaye amelala amejiwa na yule jini ambaye akamweka hapa kifuani akamzuia, anahisia lakini mkono kunyanyua hawezi, lakini rohoni anaweza kusema, lakini kufanya hawezi, mpaka afanye maombi ndio jini anamwachia, sababu ile husababishwa na vitu viwili pia, moja hapo ikiwa na shibe, chakula kinapoteremka hivi, kwa ndo kulala vibaya bila kumuomba Mungu hivyo, ndo kuwaga kuna majini wanakuja. Kwa hiyo haya majini kwenye elimu yao wapo tofauti. Kuna majini wanakaa chooni, wako hawa.
Ngoja kwanza, eti umenichanganya hapo. Umenichanganya hapo. Mimi nilikuwa nataka nipate somo hilo hapo. Umesema unatupia kwenye nyoka ile kata ile pete ambayo amezungushwa na mwanamke, kama ukitaka kuua. Ukishatupia pale kwamba haijalishi umetupia kwenye kichwa, umetupia kwenye kiwiliwili, mkiani, anafanya hivyo hivyo tu anakufa.
No, ukimtupia pale anakuwa hana nguvu za kutembea.
Hana nguvu za kutembea.
Ni kama umemfunga.
Haijalishi umemtupia wapi.
Umtupie pale karibu na yeye, usimtupie mbali, karibu na yeye, unakuwa kama umemfunga.
Yaani ukitupa tu karibu na yeye.
Ni sasa na chatu, kuna muda chatu akikuangalia hivi unakosa spidi ya kukimbia.
Oh.
Inakuwa kama na magneto, kama na sumaku.
Anasema.
Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoumba kila kitu na jambo lake.
Na jambo la
Ni sasa vile mnavyotumia mwarobaini, mnatumia kwa dawa. Wewe mwarobaini unatumia kwa dawa, kwa ajili ya nini? Wazee wako walishawahi kukuambia mwarobaini unahusika kwenye kuvuta hela?
kuvuta hela. Yeye kusikia.
Hiyo elimu nyingine, elimu ghaibu ya mwezi kujua.
Kwa mwarobaini unatumia kuvuta hela?
Ndio nakwambia hiyo elimu ghaibu wazee hawezi kuambia.
Ah, eti hapo tunadanganya eti. Inavutaje hela?
Sikudanganyi. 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 Ndio nakwambia kuna elimu ghaibu.
Mwarobaini huu.
Hivi vitu wengine sio vya kuzungumza kwenye mitandao hivi.
Kwa mwarobaini unavuta hela?
Mwarobaini unavuta hela vizuri kabisa, hela yoyote ile.
Noti au shilingi? Noti shilingi.
Lakini sio wenyewe peke yake.
Ah, kuna mchanganyiko.
Kuna mchanganyiko, lakini pia kuna namna ya utumiaji katika huo mwarobaini. Sasa hujui nini kinatumika.
Hapo naona umenipiga hapo eti.
Sio kwa kupiga. Wewe uliambiwa mwarobaini, nitajie magonjwa 40 ambayo anatibu mwarobaini.
Tumbo alipo.
Jengine
Mengine. Magonjwa mengine sijui. Si muumini sana kutumia dawa za asili. Tupe tu faida.
ukisikia jambo linaambiwa bwana, tatizo fulani tumelipatia mwarobaini wake. Mwarobaini ni jina, maana yake mwarobaini ni tiba, ni suluhisho, linaitwa mwarobaini.
Oh, ni tiba.
Na ndio maana kwamba za mwizi huwa ni
40.
ndio kwa sababu ile kitu washalipatia suluhisho.
Tatizo lake tumeshalipatia 40 zake. Suluhisho.
Mwarobaini maana yake ni suluhisho.
Oh.
Ni mti ule umepewa jina la mwarobaini, ni suluhisho kwa baadhi ya magonjwa, matatizo ambayo yapo, sio magonjwa 40 kama 40 yalivyo.
Ni suluhisho ya kwa maana hiyo sasa
Umwa kansa afu unyole pale miaka yote uone kama utapona.
sio magonjwa 40. Sio kwamba kusema kwa vile ni mwarobaini basi unatibu magonjwa 40.
Ni suluhisho.
Ni suluhisho la matatizo yako.
Kuna baadhi ya matatizo yanasuluhishwa
Na matatizo ni yapi?
mingi, homa, muda mwingine tumbo, sijui umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mwingine anatumia mizizi ya ule mti, wachambali majani, lakini tuna wengine wanatumia kwa ajili ya kujipiga nyungu, mvuke wake kuingia ndani ya mwili humu kuweza kusafisha na kuweka energy. Kwa hiyo watu wanatumia kwa vitu vingi sana. Tunatumia tunda za mwarobaini sisi kula, ni kama kiburudisho, lakini pia nasaidia katika mwili baadhi ya vitu kuweka mambo sawa. Kwa hiyo hivi vitu vimeletwa duniani, hii miti sio kwa ajili ya mbwembwe. Brother, mwangalie ng'ombe. Ng'ombe kumchinja ni issue, kumbeba ni issue, lakini anakula majani tu. Vyakula hivyo.
Okay, sawa. Turudi kwenye upande wa jini kwa sababu tulikuwa tumeona tupate elimu kidogo sana na majini. Majini bwana, inasemekana kuna majini wazuri na majini wabaya. Elimu yako wewe inasemaje kuhusiana na viumbe vya namna hiyo? Tumeshapata ufafanuzi kutoka kwako. Umesema kwamba jini Lilitanguliwa kuumbwa kuliko binadamu.
Kuna wanadamu wazuri, kuna wanadamu wabaya.
Wanadamu wazuri na wanadamu wabaya.
Ndio kuna majini wazuri, kuna majini wabaya. Kuna afrit minal jinni, hawa ni wakorofi. Na majini naona makabila kama mlivyo nyinyi Wasukuma, nao wako ruhani.
Oh.
Kuna Wapare nao wapo Subiani. Kuna sijui Wachaga nao wapo sijui Makata. Kuna sijui Wameru, kuna Rubamba
Majini hao
nao wana makabila yao. Kuna Ruhania nao wana maisha yao wanavyoishi na maisha yao. Wapo wanaishi kwenye mapori, wapo wanaishi baharini, wapo wanaishi juu, wanaoishi chini. Lakini cha ajabu katika majini, jini anayetembea na anayetambaa, anayetambaa huwa na spidi kubwa kuliko anayetembea.
katika
Katika majini anayetambaa huwa na spidi kubwa kuliko anayetembea.
anaitembea
Lakini kwetu sisi anayetambaa hawezi kumzidi anayetembea. Ndio utofauti wetu. Na wao mchana ndio waliumbwa kwa ajili ya kulala na usiku kutembea.
mchana.
Ukiona jini mchana anatembea ni kama vile sisi tunapotembea usiku tu, hatutulii.
Oh, naye ni waluwalu.
Na yeye ni waruwaru tu basi mihangaiko.
Anaenda kuwinda. Wanasema huyu jini naye anawinda wenzie.
Kwa hiyo jini ni wapo hata kwenye nyumba. Hamna nyumba hata moja ambayo haina jini. Kwa awe mchungaji awe shehe, hakuna mtu ambaye jini kwake anakosekana.
Ashe. Kila nyumba ina jini.
Kila nyumba ina jini. Kila nyumba ya ibada ina jini.
Kila nyumba?
Ya ibada ina jini, aiza mwema aiza mbaya. Mbaya hakai ndani ya nyumba ya ibada, anakaa chooni kwenye nyumba ya ibada, ambao ni wawili wanaitwa Hubuth na Habai. Habai ni mwanamke na Hubuth ni mwanaume. Na ndiyo maana ni wabaya, na ndiyo maana ukidondoka chooni rahisi kupata stroke.
Au ni wabaya? Au ni wabaya?
Na dawa ya stroke bado narudia tena, huu mti huu pia ni dawa ya stroke.
Mti.
Huu hapa mti unaonesha mwanzo ni dawa ya stroke. Dunia hii na vitu nyie hamjui. Nyie mnasema mmeona vitu vingi. Hamjaona.
Hatujaona.
Hamjaona vitu vingi na hamjajua. Kwenye dunia hapa kuna mtu anaitwa mtopetope. Kuna mtopetope aina mbili, kuna mtopetope pori unakaa sana makaburini, na mtopetope wa matunda ya topetope. Ule mtopetope pori huwa hauzai. Mzizi wa ule mtopetope ukichukua na nazi, tui la nazi la kwanza ukichemsha mpaka ikawiva vizuri, tui lile likafanya kama mashata shata vile imeshakauka, ukimpa mtoto ambaye kapewa zongo ale na mafuta ukampaka, ule mtoto jioni ataharisha, atatoa ule uchafu uliokuwepo katika mwili, ule uchawi utaisha. Hamjaona bado mambo na hamjajua. Paka na kuwasa usirambe tui, upo hapa hapa mambo huyajui, na kama ukamati panya na samaki hupewi.
Sasa hapo.
Kwa hiyo kuna dawa namna nyingi. Kuna mtaani kwenu kuna mtoto ambaye mnasema mtoto kalegea sana, hajachangamka kama wenziwe. Dawa yake mti ule pale unaitwa vutu la kuku.
Hajachangamka.
Kwetu Kizanzibari ukisema vutu ni tusi.
Vuti ni tu.
Vutu ni tusi. Lakini huu mti unaitwa vutu la kuku, ambayo unachukua majani yake unayasaga saga hivi kwenye maji, halafu unamwoshea mtoto, lakini humtii kichwani, mwenye mwili kwenda chini.
Oh. Mwili kwenda chini.
Mtoto huyo ndani ya wiki moja wale walikuwa wanampiga atawapiga na yeye pia, anakuwa tayari kwa mganga.
Kasha kwa mjanja.
Sasa sio kwamba ni hamna, ni namna tu hivi dawa, na wala hizi dawa sio za kishirikina. Unaweza kumuosha akiwa kanisani, akiwa msikitini, wala sio za kishirikina wala nini, ni dawa, ni miti ambayo Mungu kaleta.
Okay, sawa. Naona kwenye dawa huko leo tunapata faida kubwa sana. Mpenzi mtazamaji, nadhani utanitumia hata sadaka hapo leo. Nipo na IT. Okay, sawa. Umesema kwamba kuna yale majini ambayo yanapenda kutembea usiku na mengine yanapenda kutembea mchana. Tunataka tupate kidogo tu elimu ya majini, kwa sababu asilimia kubwa watu wengi wanasema kwamba elimu ya majini ni pana. Kwa uchache tu, mtaalamu, na naweza nikakuita mtaalamu kwa sababu unanipa vitu vizuri. Kuna majini ambayo yanatumwa na binadamu. Tumezungumzia kwamba umesema kwamba kwenye nyumba, kila nyumba ina majini. Majini wema ni wajini wanaitwaje na wapo sehemu gani? Labda kwenye hiyo nyumba ya mtu.
Anawezekana akawa rubamba
Lubamba.
mbaya, lakini akawa mwema.
Oh.
Maana pia kuna Wazanzibari wazuri na wabaya, kuna Wanyakyusa wazuri na wabaya.
Na wabaya. Na wabaya.
Kwa hivyo nao pia wanawezekana wakanatoka kabila hili, lakini akawemo mbaya.
Moja.
Sijui umeelewa?
Oh.
Na mtu ukisikia anafuga majini, wale ni mashetani, lakini ni wanatoka kwenye familia za kijini.
Kwenye familia za kijini.
Kufuga mbuzi mtu anashindwa, anafugaje jini? Jini hafugwi.
Oh.
Ukimwona mtu anakaa na majini kwa kuwatuma ubaya, au ni mashetani, na hao wanaofuga ni mashetani, sio majini. Jini ni kabila lake tu, umbile lake, lakini huyo ni shetani kwa sababu anatumika vibaya. Jini hakuletwa kwa ajili ya kumwasi Mungu wala kumdhuru mwanadamu. Kwa mwanadamu huyo yeye mwenyewe ni shetani, amemwasi Mungu na anafuga waliomwasi Mungu. Kwa hiyo ni wahuni kwa wahuni wanakutana.
Wahuni kwa wahuni. Kwa hiyo ukiona binadamu anafuga majini, maana yake wote ni wahuni kwa wahuni, mashetani kwa mashetani.
It's very simple. Wote ni shetani kwa shetani. Jini hawezi kufugika, isipokuwa inawezekana ukawa una jini ambaye ni rafiki, lakini anakuotesha ndoto za matukio ambazo huzijui. Amekupenda tu, lakini amekuwa rafiki labda kwako kwa kukuonesha mambo yaliyonyooka, ambaye ni mwema.
Wawewe. Au fanya hiki, fanya hiki.
Ikakujia tu nataka kwenda zako Mwenge, lakini nafsi yako ikawa ni ngumu, kumbe yeye anajua kwamba huyu akienda Mwenge kuna watu pale wamemfanyia jambo sio zuri, mwache tu abaki nyumbani.
Kuna moja. Okay.
Lakini swala la umauti, hakuna jini anajua kwamba huyu mtu anakufa kesho.
Jini alijui?
Hajui jini umauti kwamba huyu anakufa kesho.
Ashe.
Hajui jini mtu anakufa kesho.
Oh.
Hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu na malaika aliyempa hiyo kazi.
Okay, sawa.
Isipokuwa mwanadamu akitaka kufa hujua siku 40 kabla. Dalili zake huwa ni tofauti na maisha yake yote, vitu anapitia vitu tofauti. Ila hawezi kutamka, lakini anaona tu kuna vitu tofauti, lakini hawezi kuvi-explain ndani ya siku 40.
Ndani ya siku 40. Mwanadamu huyu.
Mwanadamu. Lakini kwamba eti kwamba mimi leo naenda kufa, ingekuwa wanadamu wote wanatoroka vifo.
Ndio maana kuna baadhi ya binadamu, kuna baadhi ya watu huenda labda huwa wanatoaga labda maneno au wasaa kwa watoto wao kwamba mimi nikifa fanya hiki na hiki na hiki na hiki. Huwa anajiongelesha kwa namna hiyo, ni kwamba tayari kashajua kwamba mimi ndani ya siku hizi 40 labda nitakuwa si binadamu tena.
Mwingine hajajua, mwingine hutoa tu ile hiyo tunazungumza, hutoa tu nasaha kuwapa familia, kama ikitokea nimekufa basi naomba jambo fulani fulani liwe hivi na hivi na hivi.
Kama ikitokea.
Sawa?
Ndio.
Hiyo mara nyingi ndio watu huwa hivyo, lakini wengine huwa hawafi, wengine wanakufa, ili kuepusha migogoro kwenye familia, au kuepusha migogoro baadaye kuondoka. Kwa hiyo ni kama vile mtu analizungumza jambo ambalo lipo, mwingine anaumwa sana, anasema jamani, kama nitafariki mali zangu basi apewe fulani na fulani fulani. Lakini asipo kama hiyo ni kama nitafariki.
Kama nitafariki.
Mwingine anakuambia mimi ninavyojiona hivi naona kama Mwenyezi Mungu ana, naona kama Mwenyezi Mungu ana, pana kama hapo. Hana uhakika, kwa sababu hili jambo ni ghaib. Mwenyezi Mungu anaweza akakupa ugonjwa mpaka ukaona mtu haponi. Mimi nimeshawahi kuumwa mpaka watu wakasema huyu haponi, na leo hivi unavyoniona nipo hai. Lakini hawakuwa watu wanaamini kwenye familia yangu kama fulani kapona, ndio huyu ndio anaitwa AT leo. Mungu kweli mkubwa. Kwa hiyo ni ile ningelikuwa mfano na umri wangu ningesema jamani, kama nitakufa basi naomba jambo langu fulani lifanyike hivi na hivi na hivi, kutoa usia, inaitwa usia. Kwa hiyo kutoa usia, wengine wanatoa, lakini wengine wanapona, wengine wanafariki, ili kuepusha migogoro katika familia au kuepusha mambo ambayo watu hawayajui, ni kuwaambia ambao kama alikuwa ameyaficha.
Okay, sawa. Tunataka tufahamu hao majini wazuri ambao umesema kwamba labda wanaweza kukuotesha ndoto. Majini mazuri, majini wazuri wanaweza wakakutumia wewe, au wewe unaweza kuwatumia, au wewe unaweza ukawajua kwamba hapa nyumba yangu ina majini, au wazuri tu.
Kujua nyumba kama ina jini ni very simple sana. Kuna dalili nyingi kwenye nyumba yako. Ukiona mapanya mapanya sana, si kawaida, lakini unaona na mapanya mapanya, hata jumbe mwingine unasikia jua dari kila siku vurugu, unasema panya sometime waga ni majini, sio panya.
Oh, majini wenyewe kwa wenyewe wanapigana.
Ehe. Wanafanya zile ni ishara.
Ili ujue.
Muda mwingine kukutia hofu. Mimi nimeshaishi nyumba ya namna hiyo.
Ushaishi nyumba yenye majini.
Shaishi nyumba yenye majini kwa kuona, hata mtoto wangu wa kiume alishaona, mtoto wangu wa kike alishaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi kwangu ni vya kawaida, ingawa vina madhara kwa watoto kuweza kuona, sema kwa sababu wanasahau mara moja.
Kwa mtu mzima kusahau ni issue. Jini akija kwenye umbile la kibinadamu anakuwa mzuri zaidi ya binadamu sura yake. Lakini kasoro haikosekani kwake. Utajua tu kabisa huyu mwanadamu, lakini mbona tofauti na sisi. Na ndio maana muda mwingine mnapokwenda kwenye maduka kununua hizi dawa za kienyeji, msipende kuangalia usoni wale wateja wenzenu. Na wateja sio wauzaji.
Wateja au wauzaji? Kwa mfano
Na ukiona mtu anahudumiwa hata kama kakukuta, we nyamaza tu, acha, kwa sababu huwezi jua yule anahudumia nini pale amekiona. Yale maduka hayauzwagi tu na watu wenye vichwa vibovu kama mimi na wewe.
maduka ya dawa za asili.
Hata wao majini wanaumwa. Jini akirogwa nje ya mwili wa binadamu hufa.
Oh.
Ili jini aweze kukaa vizuri lazima akae ndani, akae kwa binadamu, ili yule mwanadamu ndo amtie pirika, ili ende akajitibu. Unapojitibu ndio unampatia yeye tiba.
Oh.
Jini peke yake hivi akirogwa dakika sifuri nyingi anapasuka.
Anapasuka. Kwa hiyo anaingia kwenye mwili wa binadamu.
Anaingia kwenye mwili wa binadamu na hakaagi kwenye kichwa jini. Msije mkadanganyana, jini hukaa kwenye mishipa ya damu.
Oh.
Na ndio maana anaweza akakutia stroke akazuia damu isiende.
Okay, stroke.
Jini akae kwenye kichwa cha mwanadamu.
Okay.
Hizo ni story tu watu wanapeana. Lakini kutoka
Na ile stroke ile ya mtu ambaye upande mmoja labda afanye kazi ni jini ile.
na jini mara nyingi mkono wa kushoto unakuwa stroke, yani wewe upate mwili wako wote hapo mikono yote ifanye kazi.
Mkono wa kushoto.
Unakuta mtu anaumwa stroke huku na huku, huyo anaumwa stroke. Lakini mtu anaumwa pande moja pande moja mzima. Ni jini, na huwa hakai mkono wa kushoto, huwa anakaa mkono wa kulia. Nyewe mnatibu kushoto ambako kaeka ugonjwa, lakini mwenyewe anakuwa kulia.
Wa kulia.
Kwa hiyo kuna namna ya kumtibu na tiba zake ambazo huu mti upo inahusika na baadhi ya vitu ambavyo pia mnatumia kwenye chakula, kwenye mboga hamjui, lakini pia inahusika na mafuta fulani yanaitwa ya alizeti. Hivi vitu ambavyo mlikaa na wazee wenu, ila mlikuwa mnakataa kukaa na bibi zenu wengine, sasa ndio mtaona faida yenu.
Faida lazima tuione.
Mtaona.
Mliokaa na wabibi.
Ndio tunaendelea na maisha yetu.
Okay.
Tunaendelea na maisha yetu vizuri, tunaenjoy, tunajua mwanamke akiwa na shida, mimba hazikai. Muda mwingine sio jini anatoa mimba. Muda mwingine mwanamke anakuwa na tatizo linaitwa zingizi, dawa yake tunaijua. Subiri siku tukiacha mziki tuwasaidie vijana watoe hela, basi maisha yaende. Kwa sababu naweza nikaamua kuacha mziki nikawa natibu watu na hamna, watu wanaenda tunatashanga.
Wanatibu watu.
Na watu wengine wananiambia kwa nini wewe usitibu watu? Naambia mimi nasaidia tu kama itatokezea mtu ana shida tatizo.
Muda wangu bado. Okay.
Sijui umeelewa eh?
Ndio.
Kwa sababu muda mwingine mtu anaweza kana kuna kitu kinaitwa hasad, nuksi, mikosi ya macho ya watu. Macho ya watu yana wadudu wakali kuliko wadudu wa ukimwi.
Macho ya watu.
Yana wadudu wakali kuliko madudu wa ukimwi.
Okay.
Kullu aini hasidi. Macho yana uhasidi mkubwa. Macho mtu anaweza kaangalia nyumba akaipenda bila kusema da, hii nyumba nzuri sana, Mwenyezi Mungu bana amzidishie mwenye nyumba na hii nyumba bana Mwenyezi Mungu. Yaani nyumba unaweza ukashangaa baada ya wiki imepiga ufa. Ni macho tu mwanadamu kuhusudu.
Macho tu ya mwanadamu.
Bila kusema Mwenyezi Mungu mzidishie mwenye nyumba na hii nyumba Mwenyezi Mungu ipe ulinzi, izidishie nyumba nzuri sana. Ndio maana unamkuta Muislamu anasema mashallah kwamba Mungu akuzidishie nyumba nzuri, mashallah, Mungu azidishie.
Akitamka hivyo inakuwa jambo la heri.
Tena kwa Kiswahili tunaweza kusema mwanamke mzuri yule, Mungu amzidishie. Usiposema hivyo ataanza kupata mapele usoni, aanze kuharibika kwa hasadi zako tu. Mwanaume mtamani mtoto wa watu, umeshindwa kusema Mungu amzidishie. Hata mwanamke akimwona mkaka mzuri handsome anaanza kuumwa hasadi.
Tayari ushaweka kima.
Hujasema tu Mungu amzidishie. Kwa kila kitu kina principle zake. Kwa hiyo hata maisha haya mnaona hii elimu ya majini ni elimu pana. Sio watu wanaosema wengine kwamba eti Waislamu wanafuga majini. Waislamu wanashindwa kufuga kuku. Wewe jini unaweza kumfuga nafikiri utampa nini? Jini mfuga unampa nini?
Lakini
Jini ni tajiri kuliko mwanadamu yoyote unamjua kwenye dunia.
jini
Ni tajiri kuliko mwanadamu yoyote unamjua wewe.
huyu
Jini ndo anakalia dhahabu
ni tajiri kuliko binadamu yote.
kuliko binadamu yoyote. Sasa wewe unaenda kumpa nini? Unamfuga unampa nini? Hao ni mashetani tu wale ambao washazoea kuua watu. Walishajitolea kwamba sisi kama kwenda kuchoma tukachomwe. Hao unaweza ukawaita. Hata wewe unaweza ukawaita, ni kuahidi, kwa sababu majini nao wanarubuniwa. Unaweza ukaenda ukatafuta jini mbaya hata kaburini.
Ukamuita vya kuita vyake unavyo, unajua wanapenda nini na nini, muite nitakupa hichi hapa, njoo nisaidie na jambo langu hivi. Wewe unafikiri mtu anavorogwa kwamba mtu anafuata anaenda kuchukua kitu chake? Hapana, unaambiwa chukua inazi, kataje jina la mtu fulani, funika kwenye kaburi. Pale unapokwenda kwenye kaburi yupo jini mbaya. Unaambiwa nenda Jumanne saa fulani, inajulikana Jumanne ndo siku Mungu aliumba moto. Ni siku ya ubaya. Mtawala wake mbaya anasimama anaitwa Zohal.
Kulingana na siku.
Anasimama Zohar, unapewa muda maalum ambao unajulikana kabisa yule Zohar kasimama pale anapokea mabaya ya watu ili watu waandikiwe dhambi. Unaenda kumsemea mwenzio baya kwenye kaburi, linakubalika kwa sababu yule ndo kazi yake kuchukua mabaya ya watu ili yule mtu aandikiwe dhambi. Unaenda kufanya shirki kwenye yule muda, mtu anaanza kuumwa. Unamtia nuksi mtu, basi kuna sababu ya msingi.
Majini wanapatikana wengi makaburini.
Sio wanapatikana wengi makaburini, majini ni wengi duniani kuliko wanadamu.
Majini?
Ni wengi duniani kuliko wanadamu. Jini sifa yake moja, anazaa usiku na mchana. Mwanadamu anaweza?
Hapana.
Tunashindana na hivyo viumbe.
Jini
Hivi viumbe brother vipo na vinaua kweli, msichukulie story, vinaua kweli.
wale majini mabaya.
Jini anaua kweli. Na ukitaka kuamini jini anaua. Nyinyi kwenye kwenu mnasema mna mila. Hii mila ni waga, mshakuuliza mila ni nini? Haya matambiko mnaofanya ni nini? Hii mizimu ni nini? Ni nyumba tu za majini wengine tofauti. Wao sio makabila yao tofauti. Kama Wamasai wanavovaa. Si ni kabila lao ndo wanavaa hivyo. Kumkuta na suti unaona haiwezekani Masai na suti. Ndivyo majini jinsi walivyo. Kwa hiyo hata ile mizimu wengine ni mizimu, ni majini tu wale wa kifamilia.
Wa kifamilia.
Ndio maana mnasema hii ndio jadi yangu. Jadi manake ni babu, ni mambo ya mababu na mababu. Jadi ni neno la Kiarabu.
Lazima niende kwa mizimu.
Ndio maana mtu anasema fulani dini fulani wale kazi yao majini. Wewe unafanya kwenu unafanya matambiko. Matambiko ile ni nini? Ni nini? Ni sherehe tu ya kijini, ya kifamilia.
Sheria ya Ndio maana wanasemaga kwamba unavyofika kwenye ardhi ya ukoo wako, wanasema ardhi inatambua uwepo wako. Hayo ndio mizimu yenyewe.
Si mizimu si ni mizimu unavyoona si ni maskani tu ya majini, ni kutengeneza vijumba sijui kwa ajili ya nani hawa cheketu sijui nini.
Kwani
Zile si ni mizimu tu, ni vijumba tu vya majini.
Kwa wewe ukitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mfano wewe ukitoka hapa Dar es Salaam kwenda Zanzibar, ardhi ya Zanzibar inafahamu kwamba
Itatambua kwa sababu si kuna asili ambayo ipo. Kuna majini wa asili, kuna majini asili yao walikuwa ni Zanzibar, wazuri wanafanya ibada. Umeelewa?
wanatambua kwamba ATM imefika.
Na kuna majini ambao wako bara asili. Kwa hiyo unapokwenda inachozungumziwa mtu ukifika kwenye ardhi
Inayohusika.
ni kwa sababu gani? Spiritual, ile asili ya watu. Sisi kwetu mtoto wangu mimi akiwa anaumwa, dawa akiwa analia sana mtoto.
Oh.
Haumwi na tumbo lakini analia. Naenda nyumbani Zanzibar nachukua mchanga, nikija mnusisha nikimwambia hii ardhi ni ya kwenu. Hawezi tena kulia mtoto. Kwa hiyo ile ni spiritual. Yaani ni kama kiroho.
Mambo ya kiroho hayo.
Hata ukimuosha maji ya kule, anaanza sasa kuchangamka, umeogea maji ya kwao, ndio asili yangu nilipotoka. Ndio maana tunasema asili haipotei.
Mfano mdogo mwingine, labda kwa faida tu ya mtazamaji. Mfano wewe umepata mtoto hapa Dar es Salaam, lakini yule mtoto au baba yake hayupo hapa. Yule mtoto anaanza kulia usiku, akipelekwa kwenye ardhi ya kwao, mfano kwamba akapelekwa Zanzibar au akapeleka Mwanza, akapeleka wapi kwao, mtoto halii tena. Hayo ni mambo gani?
Hiyo ni asili.
Ni asili.
Ndio pale tunazungumza pia asili, kuna kitu kinaitwa jadi.
Okay.
Sisi kwetu tuna utamaduni, tuna mila, tuna utamaduni, tuna silka, tuna hulka, tuna na dini.
Kwa hiyo yote lazima uyafanye.
Sasa ni haya, dini ndio nguzo kuu.
Nguzo kuu.
Hii mila ndiyo huwa inaua, dini haiui. Mila ndio huwa inaua.
No.
Sasa mila yenu ni mila gani? Nzuri, mbaya? Kama ni mila mbaya, hii tayari mila ishakuwa ni mbaya. Kama mila yenu ni nzuri, kwa hiyo mila hii haina shida. Mila ya kuwa mnafanya maombi, hiyo mila ni nzuri.
Mila ya kufanya maombi.
Hiyo ni mila nzuri.
Lakini mila ambayo inakuwa ni mila gani?
Mila mbaya zile ambazo watu wengine wanafanyaga yale, unajua yale, kuna yale matambiko ambayo yanahusiana na nguvu za giza.
Inahusiana na nguvu za giza. Kama kuchinja wanyama.
Kuchinja mnyama inategemeana unamchinja kwa sababu gani.
Ni kama hayo hayo matambiko.
Sasa mfano kuna kitu kinaitwa kafara. Kafara ni neno limekaa kama la Kiarabu, lakini ni asili yake ni sadaka.
La Kiarabu. Sadaka.
Abraham mnajua aliambiwa mchinje mwanawe, lakini baadaye ikawaje?
Mwanawe ndio. Akapewa kondoo.
Akapewa kondoo. Na ndio maana Waislamu wanachinja kondoo kwa sababu ile ilikuwa ni kama dawa.
Kondoo.
Kwa ile sikukuu ya hija kuchinja ni kama dawa, sadaka. Kwa sababu nyinyi mmeumbwa na vitu hamvioni. Nyinyi mmeumbwa kuna mambo hamyaoni. Mwenyezi Mungu ndo anaona. So anajua wanapofanya haya hapa wanajikinga na hili na hili na hili, kwa sababu mwisho wa siku mnaweza mkamlaumu Mwenyezi Mungu kwa nini alikubalia uchawi, na wakati yeye mwenyewe anaweza akaprotect uchawi. Ila kwa sababu Mwenyezi Mungu sio mchoyo, inabidi kila mtu ampe. Shetani naye kaomba, inabidi apewe. Sinanielewa?
Kwa nini alimpa shetani wakati anajua ni atakuja kutufanyia ubaya?
Kwa sababu sio mchoyo, na ndio maana akaleta miongozo ya dini watu wafate, na akamwambia utawapotosha wale wanaotaka na wasiotaka wapotoshi.
Kwa hiyo ni chaguo lako.
Ndio chaguo lako mwenyewe kufanya. Na hata huu uchawi, sawa, ulikuja uchawi, lakini kuna malaika pia walikuja kuwafundisha watu uchawi, namna ya kutibu na kufanya uchawi, lakini masharti yake ni kwamba ukubali, ukilifanya uchawi umemkosea Mungu, lakini unaweza ukatibu watu kwenye njia sahihi kabisa, kwenye kufanya maombi na kutafuta dawa ambazo ni sahihi, tunaita sisi za kisuna, na Wakristo wana mafuta sijui ya upako.
Kuna mwingine sio uchawi.
Kwa hiyo ni maeneo ambayo hayana madhara. Zipo dawa ambazo hazina madhara, afu kuna dawa zina mushkil. Nyanya ni chakula, ni tunda, lakini kama utaifanyia shirki itakuwa haifai kutumia,
Haifai kutumia. Uifanyia sio mali halali.
hata kama ni halali. Na kwa hiyo na waganga pia wale wajadi, tunasema wajana wa kishirikina, wana dawa ambazo ni halali, lakini kwa sababu mifumo ya kuwapa watu ndio wanawapa watu kwenye mfumo wa kutokuamini kama Mwenyezi Mungu ndio mwenyewe. Kwa hiyo inakuwa zimekaa kishirikina kwa sababu zinaamini nje ya uwepo wa Mungu. Hata mwembe ni dawa. Majani ya mwembe haya yanafukuzaga majini wabaya, na ndio maana Wahindi wanaweka pamoja na pilipili. Pilipili ndogo zile, pilipili zile zinaitwa pilipili kichaa. Hawazipendi zile wachawi. Ukiwa nao mtaani mchawi lazima uwe.
Lazima uwe pipi kichaa. Oh, ukiwa nayo hata ndani tu, hata nje tu ume nani?
Ukitaka kujua bibi yako pia mchawi sio mchawi, mwambieni apande mzaituni. Ukiwa mkubwa usipozaa, bibi yenu naye ni muhuni.
Afanyaje?
Mzaituni mchawi akipanda hauzai.
Apande.
Taota tu lakini hauzai.
Apande.
Ni mti mkubwa, ni mti ambao Musa amepewa utume katika mti wa mtini wa mzaituni katika mlima wa Sinai.
Okay.
Hivi vitu watu wengi hawajui, mambo mengi ya kwenye dini watu hawajui, watu hawapendi kuuliza, wanaweza kakaa wakazungumza tu wanavyojisikia wao. Umenielewa? Watu wengine hawajui Muhammad vipi wala Yesu vipi. Yesu sio Mwisraeli, Yesu ni Mpalestina.
Yesu
Ni Mpalestina, sio Mwisraeli.
ni Palestina.
Israeli sio nchi. Israeli ilikuwa ni kaeneo. Israeli ni watu, ni kama kikabila cha Wahaya.
Israeli.
Afu ukisema uhayani ni watu inakuwa ni nini?
Sawa. Kwenye Upalestina na Uisraeli tutakuja kufanya siku nyingine. Naona somo hilo tutakuja, manake nina somo hilo, somo ni tata kishenzi hilo. Mpenzi mtazamaji, ni dogo lakini ni tata.
Ni dogo sana hilo.
Tutaingia Israeli na Palestina, tutafahamu vitu fulani. Huko sasa tukuache.
Okay, mfano kabla hatujaenda katika Israeli na Palestina, wakati unakuja kuniuliza kuna jambo utabidi uwe nalo.
Huko tukuache.
Yusuf alikuwa ni wa wapi? Wa Israeli.
Yusuf.
Alikuwa ni wa Israeli. Simenielewa? Ni mtu ambaye ametokea kwenye upande wa Waisraeli. Waisraeli wale ni watembea usiku. Hata historia yao walikuwa wanagombea, walikuwa wanatembea usiku, watembeage mchana.
Waisraeli. Wanani?
Waisraeli hawaitwi Waisraeli, wanaitwa Waisraeli.
Waisraeli.
Ni watembea usiku, ni neno la Kiarabu. Esra kwa Kiarabu ni kutembea, Lail ni usiku. Watembea usiku toka kipindi hicho cha kina Yakobo. Kwa walipewa jina mfano Wapare. Wapare sio jina lao. Wapare walipewa jina hilo na Wachaga, wapige.
Wapige.
Kwa hiyo ndio lile jina la Wapige wakalichukua Kipare. Yaani Kichaga, ukisema Mchaga ukimwambia mtu mpare manake mpige. Na kwa Kiswahili ukichukua samaki ukiambia mpare manake ni umtoe magamba.
Mpale.
Lakini sasa hiyo Wapare ni nini? Si ni kabila. Kwa hiyo waseme Wapare ndio liwe kwamba hawa ni Wapare.
Nikabila.
Sasa ndo akatoka nani hapo? Ndo akawepo kina Yusuf kwamba hawa ni Wapare, lakini wametokana na ile Wapige kutokana na Wachaga.
Sawa.
Sasa hii ni somo ambalo linahitaji watu kuwaelimisha.
Sawa, nimekuelewa. Hapo sasa nimekuelewa. Sasa tutoke huko Mr. ET.